Lakini sasa kwa hawa ambao mnaendelea na mazungumzo, sisi tunawapongeza na tunawatakia kila laheri. Tunaamini yataisha salama na yataisha vizuri kwa maana ya uhifadhi, lakini pia wananchi wawe salama. Ila tunatamani tuanze kuona hatua zikichukuliwa dhidi ya hawa wanaofanya upotoshaji, kwa sababu upotoshaji umeanza muda kidogo na serikali imekuwa ikifafanua na kwenda huko kwenye ziara ikitoa habari ikifanya hiki na kile, lakini jambo hili nafikiri linaendelea kwa sababu hakuna hatua zinazochukuliwa dhidi ya wale wanaofanya, hasa wale walioko hapa nchini, kwa sababu sisi wabunge tunafahamu na serikali inafahamu kwamba hata wananchi wengine wanaotaka kufahamu pia wanafahamu kwamba tuko kwenye vita ya kiuchumi na nchi zingine. Sasa tukiwaacha hawa wakaendelea kutumika, wale walioko hapa nchini sheria zetu zichukue mkondo wake. Kama mtu anafanya upotoshaji kama huyo ambaye amechukua hiyo clip na inajulikana ameichukulia wapi, tunaweza kuanza na huyo, alafu wengine watakuwa wanafuata, ikiwa ni pamoja na hizi taasisi ambazo zimesajiliwa hapa nchini kwetu, tukifikiri kwamba zina lengo jema na sisi hapa nchini, lakini kama zinafanya jambo tofauti, pia sheria zichukue mkondo wake. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunakushukuru, lakini tunatamani hata kama ni sehemu ya mazungumzo, lakini mngeanza naye huyu ambaye amezua hii taharuki, alafu wengine watafuata kadri wanavyojitokeza, na naamini hawatakuwepo tena wanaojitokeza kufanya huo upotoshaji, kwa sababu watajua kwamba serikali inafuatilia na watakuwa hawaleti tena hayo mambo ambayo hayapo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nadhani hili litatusaidia sana, hasa kipindi hiki ambacho wewe mwenyewe kama ulivyosema kwamba tunazungumzia Royal Tour na tunaamini mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo hatutaki watu waanze kuzuiwa huko na klipu za namna hii kuja Tanzania wakijua kwamba naweza kwenda huko nikapigwa mshale, naweza kwenda huko nikakutana na jambo fulani. Sasa tukianza kuchukua hatua itatusaidia sana kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha sekta yetu ya utalii inakuwa, na yeyote anayetuzuia kwenye juhudi hizo za kuhakikisha sekta hii inakuwa, basi serikali ichukue hatua. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo, naahirisha shughuli za bunge mpaka siku ya Jumatatu tarehe 13 saa 3 kamili asubuhi.